Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Afya haijabinafsisha huduma za afya katika hospitali zetu, bali inaendesha hospitali hizo kwa kushirikiana na sekta binafsi kwa lengo la kuimarisha ubora wa huduma. Wizara ya Afya iliunda kamati maalum ya kufanya tathmini na ukaguzi wa ubora wa huduma zinazotolewa katika hospitali kila mwezi ili kuimarisha uendeshaji na utoaji wa huduma bora za afya. Kamati hizo ni kamati za huduma za uchunguzi, kamati ya huduma na za uendeshaji na kamati ya huduma za dawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo ZAECA vile vile hufanya ukaguzi na tathmini za huduma zinazotolewa na sekta binafsi katika hospitali za umma na kuainisha maeneo yanayohitaji kuimarishwa. Vile vile wizara iliunda kamati ya wataalamu kwa ajili ya kupitia mikataba ya utoaji wa huduma za hospitali kati ya Wizara ya Afya na kampuni ya Seifi mwezi wa Disemba, ambapo mikataba na viashiria vya utendaji kazi vimeimarishwa. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya Seifi imepewa mkataba wa uendeshaji wa hospitali za wilaya kwa muda wa miaka 10 ambapo umeanza Septemba 2023 na mkataba huo hupitiwa na kufanyiwa maboresho kila baada ya mwaka mmoja kuzingatia makubaliano ya pande zote mbili. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu. Mheshimiwa Aza January Joseph, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri na ya ufasaha, lakini naomba nimuulize swala moja lenye kipengele A na B kama ifuatavyo. Kwa kuwa mkataba huu hufanyiwa ukaguzi na tathmini, je, ni mapungufu gani yaliyobainika? Na swala B, naomba kujua ni maboresho gani yaliyofanyika kwa mwaka wa 2024 2025. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa ruhusa yako kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Aza January Joseph kama ifuatavyo. Kulikuwa kuna mapungufu mbalimbali ikiwemo ukosefu au upungufu wa vifaa tiba kutokana na makubaliano tuliokuwa tumekubaliana, lakini vile vile kwenye makubaliano ya kifedha ni pamoja na ujumuishwaji wa gharama ambazo si moja ya gharama katika huduma tulizokuwa tumekubaliana. Lakini kwa upande mwingine vile vile kumekuwa kuna tulichobaini upungufu wa madaktari katika utoaji wa huduma. Kwa maana hiyo sasa maboresho ambayo yamefanyika katika maeneo haya pamoja na mengine ni kuhakikisha kwamba kampuni hii na ile nyingine inaongeza idadi ya madaktari kwa ajili ya kutoa huduma ambazo tumekubaliana na tunazilipia, lakini vile vile kufanya extension kwa baadhi ya huduma ambazo mwanzoni hazikuwepo, lakini kutokana na mahitaji imebidi lazima zikuwepo. Na maboresho mengine ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanaopewa huduma ni wale ambao wamo katika makubaliano kwa mujibu wa mwongozo baina ya utoaji wa huduma na taasisi yetu ya ZHSF kwa ndio katika malipo. Mengine alikuwa ni upungufu wa dawa, ambapo sasa hivi vile vile tumeimarisha mfumo wetu wa distribution kutoka bohari ya dawa na kuwapelekea wao, na kwamba kila wakati at any point of time lazima dawa zipatikane ili sisi tuweze kuwa tunawalipa wale pamoja na dawa. Kwa hivyo kulikuwa kuna mambo mengi, lakini katika hayo muhimu zaidi tumeboresha eneo la upatikanaji wa dawa, eneo la vifaa tiba, kwamba huduma zinavyokwenda ni kadiri ya mahitaji yanavyotakiwa, lakini vile vile eneo la utoaji wenyewe wa huduma, kwa maana hiyo kwamba wale ambao wanapewa huduma ni wale ambao wanastahiki katika kupewa huduma. Kwa hivyo the more tunapokwenda, Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma zinaendelea kutolewa na sisi tunakuwa tunafanya tathmini ili kuona tunafika sehemu ambapo huduma bora kama intention ya serikali ilivyo zinakuwa zinatolewa.